01 Embakasi East Constituency. Mimi ile kitu nimekuja hapa kuongea kidogo ni ile ya kwamba Captain 001 Embakasi East Constituency na run kwa hiyo kiti ya youth leader Embakasi East.
Dakika moja.
Kama mwenyekiti ya UDA Youth Embakasi East Constituency. So mi ile kitu nasema na naomba ya kwamba tumeona ya kwamba Mheshimiwa Geoffrey Mosiria anafanya kazi mzuri kwa kaunti yetu ya Nairobi, na sisi kama wakaaji wa Nairobi, wana Embakasi, Embakasi zote, Embakasi Central, Embakasi West, Embakasi North. Mheshimiwa Geoffrey Mosiria tunasema ya kwamba tunakupea hongera kwa sababu kwa kazi ambayo unafanya ile muhimu ambayo inasaidia wananchi wa Nairobi. So tunaomba pia wale wote ambayo wanafanya kazi kama yako Kenya mzima waige mtindo yako na wafanye kazi kulingana vile inafaa. Hiyo ndio kitu naweza sema kwa Mheshimiwa Geoffrey Mosiria ya kwamba lazima tukusaidie, tukue na wewe hapa na pale, kwa sababu tukiangalia mahospitali za hizi, tumekuwa na magavana karibu wawili Nairobi County, lakini kwa saa hii kwa health facility tumeona ya kwamba Mheshimiwa Geoffrey Mosiria anafanya kazi kulingana na vile wananchi wa Nairobi wanataka. Tukiangalia kwa hospitali zile ziko kwa county government, tumeona ya kwamba madawa ziko na usaidizi iko ya muhimu ya kutosha, kwamba Mheshimiwa Geoffrey Mosiria anafanya kazi katika health facility ya Nairobi County, na hiyo ndio tunasema ya kwamba lazima tukupack na ni lazima tukusupport sisi kama youth wa Nairobi. So Mheshimiwa Geoffrey Mosiria tunakupea hongera, uendelee hivyo hivyo na usikufe roho, kwa sababu hii maisha inataka mtu mchapakazi kama Geoffrey Mosiria wa kaunti ya Nairobi.
Mm. Okay, niko na swali.
Yeah.
Tunavyoona nyinyi wa Kisii, Geoffrey Mosiria ameweza kuwaleta pamoja kutokana tangu enzi za Nyachae. Kuna ile wakati ambao mngependa Geoffrey Mosiria arudi pale Ushago, achukue nafasi ya Simba Arati.
Mimi kwa maoni yangu kama Captain 001 Embakasi East Constituency. So tunamuomba Geoffrey Mosiria ile kitu anafanya katika Nairobi County, sisi kama Wakisii wa Nairobi na sisi kama vijana wa Nairobi na sisi kama wakaaji wa Nairobi tunasema ya kwamba Mosiria anafanya kitu mzuri na hatusemi hayarudi Kisii, lakini unajua akiweka wananchi wa Nairobi pamoja wa Kisii, Nairobi County wa Kisii wako na kura zaidi ya 350,000.
Mm. Mm.
So 350,000 kuna wale ambaye wako tu hawachukui kura.
Mm.
Ndio maana Geoffrey Mosiria amesema ya kwamba lazima tuweke watu wetu pamoja.
Mm. Mm.
Zile kura ambaye watu hawaja register ndio mingi, ndio tuongezee hizi ambayo watu hawaja register, hata kama ni 400 plus 350, hiyo namba unaiona vile inakuja.
Mm. Mm. Mm.
So that's why ndio tukuwe na bargaining power katika Nairobi County sisi kama Wakisii.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, wewe kama Mkisii na tuko hapo na Geoffrey Mosiria. Okay, niko na swali.
Yeah.
Vile tunaona Geoffrey Mosiria amefanya kazi sana kwa health session. 2027 ikiwa Rais Ruto atarudi na Sakaja atarudi kama governor, mnaona mnaweza penda Ruto aweke Geoffrey Mosiria pale mahali ambapo Nakhumicha ako?
Sisi kama Wakisii wa Nairobi, muhimu ni kwamba tunataka Mheshimiwa Geoffrey Mosiria afanyie watu wa Nairobi katika health facility vile anaendelea kufanya.
Mm.
So tunamuomba gavana bado Mheshimiwa Geoffrey Mosiria amaintain kwa hiyo kiti yake ya kwamba kulingana na ile kazi anafanya, anafanyia wananchi wa Nairobi.
Mm. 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 Mm.
Sisi kama Wakisii, Geoffrey Mosiria afanyii kazi wa Kisii peke yake, anafanyia watu wa Nairobi, kabila zote 42 zile ziko kwa kaunti ya Nairobi.
Mm. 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 Mm.
So mi Mheshimiwa Sakaja ni rafiki yangu na vile vile nasema tunamuomba Mheshimiwa Geoffrey Mosiria vile ametuweka pamoja Nairobi kama Wakisii, tunasema ya kwamba lazima tumsapoti Mheshimiwa Governor kwa hiyo miaka ingine ambayo inakuwa.
Mhm. Mm.
Yeah.
Okay, Captain 001, wewe kama wafuasi wa Sakaja, tuliona juzi Sifuna, our senator, akiweza kuroast gavana wetu akisema anapenda sana sherehe. Wewe kwa maoni yako unaona kama hayo yalikuwa ukweli ama?
Mimi kulingana na mimi nimekuwa kwa hizi kaunti vile ilianza hapo mbeleni, tulikuwa na Governor Kidero, tumekuwa na Governor Sonko na sasa hivi tuko na Governor Sakaja. Wale watu gavana ambayo wamekuwa walikuwa na hepa event, Na event ndio unakutana na mwananchi wa chini. So ukisema unataka kuhepa mambo ya event au kutani na mwananchi wa chini, so that means unapenda wale watu matajiri peke yake. So sisi tunasema Mheshimiwa Sakaja anafanya kazi muhimu ya kuenda pale kwa event. Kama juzi tumekuwa KCC, gavana amesaidia, kuna watu wamekuwa na shida pale ya ugonjwa ambaye hakuwa anajua, walikuja pale, lakini walipewa nafasi ya kuwasikiza kama gavana wa jimbo la Nairobi, na aka make sure akaambia Geoffrey Mosiria, wewe ndio kwa health facility, saidia huyu mama na usaidie huyu mzee wapate dawa na watibiwe bila hata matibabu, kwa sababu yeye ni gavana wa county.
Mm.
Yeah.
Okay, kwa maoni yako Captain, unadhani Sakaja ameweza kufanya kazi kutekeleza yale ambayo ilikuwa kwa ajenda yake?
Ndio maana nasema tukisema Geoffrey Mosiria amefanya kazi wa kaunti ya Nairobi, hiyo ni kaunti inafanya kazi.
Okay.
Huyo ni Sakaja anafanya kazi, kwa sababu Geoffrey Mosiria hako under Johnson hata Sakaja Nairobi governor.
Mm. Tuko na zile menginezo ambayo tujasema kama roads, usafi tumeona kama kuna wale ambao wanapanguza wanaweka culvert, maybe uweze kutuambia.
Ile kitu naangalia saa hizi, tukiangalia Nairobi saa hizi barabara zinatengenezwa.
Mm.
Tukiangalia barabara ya Donholm ukiteremka Greenspan, mitaro zinatengenezwa, lami inawekwa kila mahali. Sakaja anafanya kazi including hospitali and barabara zile ziko kwa wananchi kwa vijiji ndani.
Mm.
So ule mtu mwenye anaweza sema anapinga governor, kulingana na mimi Captain 001, unajua pia kwa siasa hakukosi competitor. So sisi tuna accept na kutolewa makosa pia tuna accept, ndio tuangalie mahali umefanya makosa.
Mm.
Sisi kama county government, Mheshimiwa Sakaja and Geoffrey Mosiria na wale wote wanafanya kazi kwa county.
Mm.
Ukirekebishwa, wacha kusikia wivu na wacha kusikia vibaya, ndio ujue mahali umefanya makosa, ndio tuweze kuendelea. And that's why tunasema sisi kama watu wa county lazima tu accept wananchi wakiturekebisha.
Mm. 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 Mm.
So
Okay, wewe kama captain tumeona pale tarehe on 12 mnarudi kwa grassroots election, right? Maybe uweze kutuguzia kidogo kuhusu hayo.
okay. Mimi kama Captain 001 nasimama youth leader wa Embakasi East Constituency. Captain 001 nimejipanga pale grassroots election hii ambayo inakuja tarehe 12 kwa wodi zote tano hapa Savannah Ward, Rua Savannah Ward, Mihango Ward, Embakasi Ward, wodi zote ziko Embakasi East ambayo ni tano. Mimi nasimama kiti ya youth leader ya UDA grassroots election. Kwa hivyo naomba wananchi wetu wote wa Embakasi wanisupport na wanipigie kura, kwa sababu mimi ndio najua kuleta vijana pamoja, wamama wote pamoja. Maanake chama haina pesa inatupatia kama mradi ya kufanya sisi kama county government ama kama chama. Ile tu tunafanya ni kuunganisha wananchi, kuwatoa kwa chama zingine, tuwalete kwa chama yetu kama UDA na tukue strong, tuungane ndio UDA iweze kuongoza tena kwa election ambayo iko hapa mbele ya 2027.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay, ni vizuri umeguzia 2027 pale Azimio pia wamejikakamua na kwa ballot box tunaleta hapo Babu Owino 2027 na timu Wanyonyi. So mmoja wao ataweza kupigana na Sakaja. Kwa maoni yako, unaona kama timu Wanyonyi ama Babu Owino ikiwa wanaweza wekwa na Sakaja 2027?
Mimi kulingana na mimi kama Captain 001, ile kitu nimeangalia ambayo inafanyika katika Azimio versus UDA.
Mhm. Mm.
Azimio unajua ni Raila Odinga. Na Raila Odinga wananchi wa Kenya wengi wao wanamuenzi na wanampenda. Na Raila Odinga iende ikawa vile tumeona sisi kama UDA wanaenda kushikana na William Ruto wafanye kurabu kama ile ambaye Mheshimiwa Uhuru Kenyatta walifanya na Raila last time.
Mm.
So ile maombi yangu ya kwamba lazima tupendane na tuheshimiane. Mheshimiwa Babu Owino tunampenda sana, ni kiongozi pia, hatuwezi msema afanyi kazi. Anafanya kazi kulingana na kazi yake ya ubunge, lakini tunamwambia kwamba Mheshimiwa Governor Sakaja lazima atarudi tena miaka ingine 5.
Mm. Mm.
Apende asipende, asijaribu kuachilia kiti yake ya mbunge, kwa sababu ya kwamba sisi kama wananchi wa Nairobi lazima to make sure Sakaja amerudi tena kiti yake ya gavana. Babu Owino.